Naomba kuwapa taarifa kuwa katika kipindi cha mwezi Mei mwaka 2024 hadi Novemba 2024, kiwango cha shehena kilichohudumiwa na bandari zetu zote zilizo chini ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA ni kiasi cha tani milioni 16.5, ambayo ni ongezeko la asilimia 5.2 ya shehena ya tani milioni 15.6 iliyohudumiwa katika kipindi kama hiki cha mwezi Mei hadi Novemba kwa mwaka jana 2023. Tumepata mafanikio makubwa pia kwa upande wa idadi ya makasha yaliyohudumiwa katika bandari zetu zilizo chini ya TPA kwa kipindi cha Mei hadi Novemba mwaka huu, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa tumehudumia makasha 621,584. Hili ni sawa na ongezeko la asilimia 3.29 ikilinganishwa na makasha 601,805 yaliyohudumiwa katika kipindi kama hicho mwaka jana 2023. Nayasema haya kudhihirisha uwekezaji mkubwa ambao unaendelea kufanywa na serikali kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA. Ndugu zangu wanahabari, katika kipindi cha mwezi Mei mwaka 2024 hadi Novemba 2024, kiwango cha shehena kilichohudumiwa na bandari ya Dar es Salaam peke yake, maanake hili sasa ndio lango kuu la uchumi wetu, ni tani milioni 14.4, ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 5.6 ikilinganishwa na shehena ya tani milioni 13.7 iliyohudumiwa katika kipindi kama hiki kwa mwaka uliopita, yani mwaka 2023. Shehena ya makasha kwa bandari ya Dar es Salaam, idadi ya makasha yaliyohudumiwa katika bandari hii ni kiasi cha makasha 598,672 ikilinganishwa na makasha 597,613 yaliyohudumiwa katika kipindi kama hicho kwa mwaka jana Mei mpaka Novemba 2023. Lakini pia mnafahamu kwamba bandari yetu inahudumia nchi jirani zile ambazo tunapakana nazo ambazo takriban ziko 8, lakini hata ambazo hatupakani nazo nchi yetu inazihudumia kupitia bandari ya Dar es Salaam, na tumeanza kupata mafanikio makubwa katika eneo hili. Bandari yetu katika kipindi cha Mei mpaka Novemba mwaka huu imeweza kuhudumia shehena ya nchi jirani, yani tunaita transit, tani milioni 6.3 ambayo sawa na asilimia 19.3 ya ongezeko la shehena ambayo imekwenda nchi jirani ikilinganishwa na kipindi kama hicho kwa mwaka jana 2023. Na hii kwa mwaka jana kumbukeni, ilikuwa ni tani kama milioni 5.3 hivi. Kwa hiyo kumekuwa na ongezeko hilo kubwa la takriban asilimia 19.3 ambayo imetokana na kazi kubwa ya uwekezaji iliyofanyika ambayo punde nitawaeleza. Sasa mafanikio baada ya uwekezaji, mnakumbuka wote kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita nchi yetu tumekuwa katika harakati kubwa za kufanya mageuzi katika bandari ya Dar es Salaam, na moja ya afua ambazo tumezitumia ni kukaribisha sekta binafsi iweze kuwekeza kwenye bandari ili tuweze kunufaika na fursa zilizopo, ujuzi uliopo kwenye sekta binafsi, lakini mtandao networking ambayo ndani ya sekta binafsi ni kubwa. Sasa tulikuwa na uwekezaji hapa, najua kulikuwa kuna maneno mengi ya uwekezaji kutoka DP World. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, naomba mnisikilize niwaambie katika kipindi kifupi ambacho DP World imefanya kazi tumepata nini. Serikali kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA ilisaini mikataba mitatu ya uwekezaji na kampuni ya DP World ya Dubai tarehe 22 Oktoba 2023. Mkataba huu ulihusisha uendelezaji ama uendeshaji wa shughuli za bandari katika uhudumiaji wa makasha, mizigo mchanganyiko na shehena ya magari. Ili kutoa huduma hizi kwa kuzingatia sheria za nchi yetu, kampuni ya DP World ilifungua kampuni ya Tanzania kwa mujibu wa sheria zetu ambayo inaitwa DP World Dar es Salaam iliyokabidhiwa rasmi shughuli za uendeshaji wa bandari tarehe 15 April mwaka huu 2024. Sasa najua hapa kama nilivyosema kumekuwa na maneno, lakini niwaambie Mheshimiwa Rais wetu, kiongozi wetu shupavu, mahiri na mwenye maono, aliamua kusimamia maono yake ambayo aliamini matunda matamu yanakuja, na yatakapokuja kila Mtanzania atamuelewa. Na hapa naomba kusisitiza kwamba tumeanza kuona matunda matamu ndani ya kipindi kifupi sana, na mengine mengi yanakuja kwa Watanzania. Sasa ndugu zangu, naomba mnisikilize vizuri, ndugu zangu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania, kwa sababu inawezekana katika safari ya kufanya mageuzi haya wako baadhi ya watu bado tumewaacha nyuma kwenye kupata taarifa. Naomba mnisikilize vizuri.
Tangu kampuni ya DP World Dar es Salaam ianze uendeshaji wa shughuli za bandari mwezi Aprili mwaka 2024, tumepata mafanikio yafuatayo. Moja, kwa mujibu wa mkataba, kampuni ya DP World ambayo sasa kwetu hapa Tanzania inakuwa DP World Dar es Salaam inapaswa kuwekeza dola za Kimarekani milioni 250, ni kama shilingi bilioni 675. Sasa katika kipindi ambayo inatakiwa iwekeze katika kipindi cha miaka 5. Sasa katika kipindi cha miezi 5 tu, miezi 5 tayari kampuni hii imeshawekeza kiasi cha shilingi bilioni 214.425, na hii ni sawa na asilimia 31 ya uwekezaji ambao tuliutarajia kwa miaka 5. Manake kulikuwa na maneno tumeweka wasanii watakuja kama ilivyokuwa huko nyuma na nini na nini. Sasa hapa kwa lugha ya Kikinga we mean business, na ni mikataba inasimamiwa kwa mujibu wa sheria na serikali. Niliwaambia wakati ule na narudia, tutasimamia mkataba huu kuhakikisha maslahi ya Watanzania yanalindwa. Tayari shilingi bilioni 214.425 zimewekezwa ndani ya miezi 5. Ukarabati wa mitambo iliyokuwa ya TPA pia umefanyika na usanifu na usimikaji wa mifumo ya tehama ya kisasa ya uendeshaji wa bandari imefanyika, kwa sababu haya ndio maeneo muhimu ambayo tulikuwa tuna matatizo makubwa kwenye bandari yetu na tayari yameshafanyika na kazi zimeanza. Sasa manufaa mengine ambayo wakati ule tuliyaimba sana tukaitwa wasanii na mambo mengine mengi, wastani wa muda wa meli kusubiri. Wakati ule tunaleta hili jambo, meli zetu zilikuwa zinasubiri kwa wastani wa siku 46. Ziko meli zilikuwa zinasubiri mpaka siku 70. Lakini sasa hivi tumeweza kupunguza wastani huo wa meli kusubiri mpaka wastani wa siku 7, kutoka siku 46 mpaka siku 7. Maana yake ni nini? Tunapunguza gharama ambazo serikali kupitia TPA imekuwa ikiwalipa wenye meli kutokana na meli zao kusubiri muda mrefu kushusha mizigo. Tumeokoa, meli zinasubiri kwa wastani wa siku 7, na hiyo nimesema ni wastani, lakini ziko baadhi ya meli ambazo hazisubiri kabisa, na hapa nitawaambia, kwa meli za makasha hakuna kusubiri, zikija zinashusha zinaondoka. Meli za kichele, kwa sababu ile inahitaji kamuda kidogo, hata kwa wenzetu ni kamuda kidogo, tumeshafika siku 12. Huko nyuma zilikuwa zinaweza kusubiri kushusha mpaka hata miezi 2, meli inashusha tu, lakini sasa hivi ndani ya siku 12 meli ya kichele imeshashusha. Kwa meli za mizigo mchanganyiko tumefika wastani wa siku 10, na kwa ujumla wake sasa ndio tunasema meli zote katika ushushaji kwenye bandari ya Dar es Salaam baada ya uwekezaji wa DP World Dar es Salaam wastani ni siku 7 kutoka siku 46. La pili, kutokana na matumizi ya vitendea kazi vya kisasa, ukienda pale bandarini kuna vifaa vinaitwa SSG, kuna vifaa vinaitwa RTG. Na ndugu zangu waandishi wa habari, ikiwapendeza tukitoka hapa tutakwenda kuwaonesha. Hivi vifaa vinatumika katika kupakia na kushusha mizigo. Muda wa kuhudumia meli za makasha gatini umepungua kutoka wastani wa siku 7 hadi wastani wa siku 3. Kutokana na hilo, tumepunguza idadi ya meli zinazosubiri kutoka wastani wa meli 35 mwezi Septemba mwaka jana 2023 hadi wastani wa meli 15 mwezi Septemba mwaka huu 2024. La nne, katika kipindi cha miezi 5 tangu gharama za matumizi ya uendeshaji wa bandari zimepungua. Katika miezi hii 5 gharama za matumizi ya uendeshaji wa bandari ambazo mtakumbuka wakati ule zilizua mjadala mkubwa zimepungua kwa wastani wa asilimia 2.7 ya makusanyo, wakati ambapo matumizi yalikuwa yanaongezeka. Yaani wakati ule matumizi badala ya kupungua yalikuwa yanaongezeka kwa wastani wa asilimia 15.1 kabla ya kukabidhiwa bandari kwa kampuni ya DP World Dar es Salaam. Sijui kama mmenielewa vizuri.
Sasa hivi gharama zinapungua, wakati ule zilikuwa zinaongezeka kwa wastani wa asilimia 15. Maana yake ni kwamba tunaendesha bandari kwa faida, tulikuwa tunaendesha bandari kwa hasara. Sasa katika kipindi cha miezi 5 cha April hadi Septemba mwaka huu 2024, tangu DP World Dar es Salaam, na hilo ni la tano, waanze kuendesha gati namba 0 mpaka 7, serikali imefanikiwa kukusanya shilingi bilioni 325.3 ikiwa ni mapato yanayotokana na shughuli za mikataba iliyoingiwa kati ya TPA na DP World ikijumuisha tozo za pango, tozo za mrabaha na ardhi. Na naongea kwa utuo kwa sababu haya ni maeneo ambayo baadhi yetu tulipotoshwa sana. Tumeanza kupata faida. La sita, kutokana na kuongezeka kwa mapato na kupungua kwa gharama za uendeshaji kufuatia maboresho yaliyofanyika, serikali kupitia TPA imeanza uwekezaji wa miradi yenye thamani ya shilingi trilioni 1.92, karibu shilingi trilioni 2. Kwa hesabu za dola ni dola milioni 686.628. Tunafanya hivi kwa kutumia makusanyo yanayopatikana. Bandari yetu tumeanza kukusanya pesa na pesa tunazipata, tunaendelea kupanua, na siku nyingine nitakuja kuambia